Karibu katika kipindi chako pendwa cha UniversityKids, ambapo siku ya leo tumeweza kutembea na mgeni na hisi utamuelewa na utaweza kumsikiliza kwani anaitwa ni mbunge. Mimi nikutangazia naitwa NANGAYOMA. Karibu tuweze kumsikia mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge, karibu sana kwenye kipindi chako cha UniversityKids. Ningependa kujua kwa nini wanakuita ni mbunge na vile vile ni mbunge aliyejiongeza.
Kwanza kwa majina naitwa Fanuel Daniel. Kutokana na harakati zangu, niseme jina la mbunge nimepewa miaka kadhaa nyuma huko, na huku nikiwa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ni mwendelezo tu kwa yale yanayoyafanya. Nakumbuka nikiwa advance, nilikuwa ninajishughulisha sana na haki za wanafunzi pale Morogoro, shule moja inaitwa Alpha James. Yeah. Kwa mara nyingi sehemu nilikuwa nikiona vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika kwa mwanafunzi na zikienda kinyume, nilikuwa nafuatilia sana. Lakini hata wanafunzi walikuwa wakifanya waende kinyume na vitu ambavyo vinatakiwa na maadili, nilikuwa nawaelekeza. Kwa kutokana na harakati zangu zile zilinifanya nikaonekana kama ni mwanasiasa, ni mtu ambaye naweza nika organize na nikafanya mambo yakawa katika standard inayotakiwa. Hiyo ndio sababu. Lakini nataka nije katika kujiongeza. Nadhani kwa maana sahihi ya kujiongeza, maana yake unafanya kitu cha ziada tofauti na vitu ambavyo ulitakiwa kuvifanya. Sasa kwa nini wameniita mimi mbunge niliyojiongeza? Nadhani katika harakati zangu au ratiba zangu za kila siku nimekuwa nikifanya mambo mbalimbali ambayo yanaonekana katika jamii au hata marafiki zangu wamekuwa wakidoubt wakiniuliza kwa nini jioni ama asubuhi sana tunakutana na wanafunzi wengi au na watu wengi katika jamii wakinikuta nipo kwenye shughuli nyingine ya ziada, kwa maana ya kwamba najishughulisha na shughuli ya bodaboda. Shughuli hii ya bodaboda inaonekana ni shughuli ya kawaida sana na inaonekana ni shughuli ambayo haina mashiko. Ukiichunguza utagundua kwamba ni shughuli ambayo ina kipato ambacho kinaweza kumsapoti mtu kuishi hata kama na familia kubwa. Sasa mimi kama msomi, kitu cha kwanza nijiuliza nitawezaje kuishi katika jiji la Dar es Salaam? Nikiwa kama mwanafunzi, tena sio mwanafunzi tu, mwanafunzi nisiyokuwa na mkopo. Kwa hiyo kitu cha kwanza niliangalia watu wa eneo hili la Dar es Salaam wanaishije na wanategemea nini. Wengi niliona wanajishughulisha na kazi ya bodaboda, lakini nikajiuliza kwa nini bodaboda na sio kazi zingine, na wanaweza kuendesha maisha yao kila siku, na ukiangalia wengine wanaishi kwenye nyumba nzuri na nini. Kwa nilijikita katika kufanya uchunguzi wa hicho kitu, nikagundua kwamba hii kitu ina faida. Ndipo nilipotokea mimi kuingia au kujiengage katika shughuli kama hiyo. Kwa mfano, kila siku, kwa sababu mimi nina pikipiki yangu, nitakueleza baadaye nimeipataje hiyo pikipiki.
Sasa
Kwa sababu mimi nina pikipiki yangu, pikipiki ile na kila siku ninaamka saa 11 ama saa 10 ya usiku. Na sehemu ninayoishi ni sehemu ambayo ina wafanyakazi wengi. Kwa hiyo kuna walimu, kuna watu wanaofanya kazi katika makampuni mbalimbali, kwa hiyo wanahitaji asubuhi kuondolewa mapema ili kuwahi foleni. Kwa hiyo nachukua ile asubuhi na wapeleka vituo mbalimbali vya usafiri hususan mwendo kasi. Sasa ninapokuwa nawapeleka kule kutokea ile saa 11 au saa 10 mpaka kufikia mida ya saa 1 au saa 2 tayari ninakuwa na uhakika kupata shilingi 10,000. Sasa kwa maximum mimi nimejiwekea kila siku kutokea ule muda mpaka kufikia saa 1 niwe nimepata shilingi 8,000. Sasa simaanishi kwamba napata shilingi 8,000, napata zaidi. Wakati mwingine hata shilingi 15,000, naona. Kwa huo muda ni muda ambao tayari nakuwa nipo huru. Hamna shughuli ya kimasomo ambayo inanihitaji niifanye. Ni muda ambao kama nitakuwa nimelala nitakuwa nimelala, lakini nikiangalia kama ni kulala nimelala muda wa kutosha. Labda ninalala saa 3. Siwezi nikalala saa 3 mpaka nikaamka saa 1 asubuhi au saa 2. Mimi ni kijana ninahitaji kufikia ndoto. Kwa hiyo ninatakiwa wakati mwingine nibane muda wangu au nijinyime raha fulani ili nihakikishe na mambo yangu yanaenda vizuri. Kila kitu kinaanza na concept au idea. Idea ya kwanza mimi kujiengage katika kitu kama hichi, mimi huwa napenda kama msomi, huwa napenda sana kujisomea vitabu. Kwa mara ya kwanza nilisoma kitabu cha mchungaji mmoja anaitwa Mwakasege. Hicho ni kitabu kilikuwa kinajihusisha na masuala ya ujasiriamali. Kilieleza heading yake kwamba unaweza ukawa tajiri kupitia pesa au fedha inayopita. Nilijiuliza sana kwamba ninaweza nikawa tajiri kwa pesa inayopita. Hii pesa inayopita ni pesa gani? Hapo ndio nitakuja kuelezea chimbuko la mimi kupata pikipiki. Nadhani kupata chombo cha moto kwa hapa mjini ukiwa hauna kazi yote ni kitu kigumu sana, na hususan sisi wanafunzi.
ni ndoto.
Ya, ni ndoto kubwa sana. Sasa mimi kama mimi kwa hatua ya kwanza nilipokuwa nakuja first year, nadhani nikiwa kama mwanafunzi ambao sina mkopo, sija be sponsored by the government, kuna pesa ambayo nilipewa kutoka nyumbani kama 800,000 ambayo nitakuja nilipe direct cost, nitafute sehemu ya kujihifadhi kwa sababu sikupata hata accommodation, sehemu ya malazi.
Kwa hiyo kupitia ile pesa nikajiuliza, je, hii pesa naweza nikaanzia nayo kufanyia nini? Kwa sababu ni mtu ambaye napenda sana kujisomea. Kwa hiyo nilikuja nikatafuta marafiki, akawa amenishauri kwamba hii pesa tunaweza tukafanya kitu fulani ambacho ni kununua pikipiki. Sikupata wazo la kuingia moja kwa moja kujiengage mimi kwa sababu nilihitaji utulivu na nifanye vizuri katika masomo zaidi. Lakini kutokana na yale mazingira akanishauri kwamba ninaweza nikakuazima hela fulani, baada ya muda fulani utanirudishia. Kwa kweli kile kitu kilini-inspire, na huyo mwanafunzi kwa sababu alikuwa na mkopo aliniazima hela, nilikuwa nimeongezea na nilinunua pikipiki halali kabisa used kwa mwanafunzi mwingine ambaye alikuwa anamaliza chuo na anahitaji kwenda nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa nimempa hela kadhaa ambayo nilichukua pikipiki nikapewa na kadi ya pikipiki, manake ni halali. Sasa moja kwa moja sikuingia kujiengage mimi mwenyewe kama nilivyokuwa natamani kwamba shauku yangu nimekuja hapa Dar es Salaam kwa sababu ya masomo, ngoja nijishughulishe katika masomo. Lakini nikaamua kutafuta mtu ambaye alikuwa anafahamika katika eneo kwa hizo shughuli, lakini alikuwa hana shida na pikipiki. Kwa hiyo nikampa na tukabagaini kwamba anipe kiasi fulani cha pesa kwa siku, alafu ndio itakuwa kama vile compensation ya mimi kumpa ile nanili. Kwa nampa pikipiki anaitumia, alafu kwa siku ananipa shilingi 8,000 per day. Hii 8,000 per day kwa mahesabu yangu ya haraka niliona ni pesa ambayo itanitosheleza, kwa sababu hata nikiangalia mwanafunzi wa kawaida ambao ame be sponsored by the government, niseme kama loan board, analipwa shilingi 8,000 nadhani. Sasa 8,000 per day ni pesa ambayo tayari ni sawa na mwanafunzi ambayo tayari ninalipiwa mkopo na serikali, lakini hii ni pesa ambayo nimeitengeneza mwenyewe. Sasa nilimpa mtu akawa anafanya hivyo, kwa moja kwa moja ilinisaidia kuendesha maisha yangu ya chuo. Huo muda ambao naenda na ratiba zinazo namkabidhi yule mtu ambao anaendesha pikipiki, naye per day ananipa shilingi 8,000.
Kwa hiyo inakuwa double profit.
Kwa hiyo inakuwa ni double profit shilingi 16,000 per day.
Ndio.
Kwa ukipiga kwa mahesabu ya haraka haraka shilingi 16,000 per day ndani ya wiki, kwa sababu pikipiki hii au chombo hichi cha moto ni kwa ajili ya biashara, nitakiwa itembee kila siku. Kwa hiyo ndani ya siku 7 ukipiga mahesabu inakuja ni 100,000 na shilingi 12,000. Kwa hiyo ndani ya wiki moja nina uhakika kuingiza 100,000 na shilingi 12,000. Sasa ipige tena kwa mwezi ili tupate mahesabu ya jumla kutoka kwenye zile shilingi 11,000 na elfu kumi na, elfu kumi na, elfu kumi na moja na elfu kumi na mbili, 100,000 na shilingi 12,000.
Kuna mbili.
Ehe, ukipiga sasa kwa mwezi inakuwa sasa na shilingi 400,000 na shilingi 48,000. Kwa hiyo inakuwa ni 400,000 na 48,000 kasoro shilingi ngapi?
Nane ya.
Shilingi elfu, actually elfu mbili.
2,000 500,000.
Elfu mbili kufika 500,000. Kwa hiyo mimi ni mwanafunzi ambao na uwezo wa kucreate 500,000, 500,000 kasoro shilingi 20,000 kwa mwezi bila kupoteza nini ratiba zangu zingine. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunaweza tukafanya sisi kama wanafunzi au kijana yoyote ambaye atakuwa yupo nini makini na mpango kabisa. Mungu akinisaidia niwe na kampuni langu la usafirishaji ambayo litabase usafirishaji wa dharura. Na kama tunavyoelewa jiji letu la Dar es Salaam ni jiji ambalo kuhusiana na masuala ya barabarani, usafiri ni tatizo. Sasa nimeona nikibezi katika yani, kutengeneza kampuni ambayo litaji-involve na usafirishaji wa bodaboda itakuwa ni kitu ambacho kinasaidia sana. Na kampuni hili natarajia kuliita Boda Truck.
Kwa wewe wanafunzi wenzako, wanajumuiya wenzako au hata huko mtaani, kwa sababu uko na mwingine ambaye hajasoma, hana elimu na akashangaa mwanachuo anachuuza boda boda. Wewe hili swala kwako unalichukuliaje hili swala? Na vipi kuhusu watoto wa kike hawajawekeza kwako?
Asante sana. Swala hili jinsi mtazamo wake, jinsi watu wanavyonichukulia kwamba wananiona ni kijana ambao nina struggle, nina fight kufikia malengo fulani. Kwa wengi wamekuwa wakinitia moyo. Na kuhusiana labda wadada kuinvest kwangu, hapana, niko serious sana na kazi, na pia ninamwomba Mungu. Ni mtu ambaye napenda kujishughulisha sana kumuomba Mungu.
Unashauri nini vijana wenzako?
Kwanza tutumie mitandao vizuri. Katika mitandao kuna mambo mengi ya faida, lakini pia yapo hasara. Sasa kama mtu ambaye ni msomi unatakiwa kutumia mtandao vizuri, soma mambo ambayo yatakupelekea katika faida. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tusome vitabu vya wajasiriamali. Kuna mtu anaitwa Eric Shigongo, ni mtu mmoja ambaye ana emphasize na ana inspire kuhusiana na masuala ya ujasiriamali. Huyu ukimsoma huyo atakupa njia zaidi.
Naam, nadhani umeweza kumsikia, alikuwa ni mheshimiwa mbunge aliyejiongeza, lakini ningependa kukushauri kijana mwenzangu, hebu tujichukue mazuri kutoka kwake, na vile vile usisahau kuwa UniversityKids inapatikana kila Ijumaa hapa pa Kioo TV. Next time.